Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa atasaini amri ya kuzuia kwa muda aina zote za uhamiaji nchini Marekani ili kupambana na virusi vya corona. Katika ujumbe wake wa Twitter ameeleza kile alichokitaja kwamba ni shambulio la adui asiyeonekana kama anavyoita virusi vya corona, pamoja na haja ya kujilinda kazi za raia za Marekani bila kutoa maelezo zaidi. Haijulikani kufikia sasa ni programu gani ya uhamiaji ambazo zitaathirika. Wakosoaji wake wanadai kuwa Trump anatumia janga la corona kuwafungia milango wahamiaji. Hii inakuja wakati Ikulu ya White House ikisema kwamba janga baya zaidi la virusi vya corona limepungua na shughuli zinaweza kuanza kufunguliwa nchini humo. Marekani ina jumla ya wagonjwa wa corona 782,159 na vifo 41,816 kutokana na virusi hivyo. Marekani tayari imekubaliana na Canada pamoja na Mexico kuongeza idadi ya muda ya kuzuia safari zisizo za muhimu baina ya mipaka yao hadi katikati ya mwezi Mei. Safari pia zimezuiwa kwa kiwango kikubwa kwa watu wanaotoka Ulaya na Uchina kuelekea Marekani, ingawa watu wenye vibali vya kazi vya muda, wanafunzi na wafanyabiashara wanaruhusiwa. Tangazo la rais linakuja wakati utawala ukitaka shughuli zifunguliwe katika baadhi ya maeneo ya Marekani ambako zimekuwa zikifungwa kutokana na janga la corona. Juhudi za Donald Trump na uongozi wa mitandao ya habari ya kijamii zinapaswa kuchukuliwa kwa kiasi fulani kama sehemu za ukweli. Taarifa juu ya marufuku ya muda juu ya uhamiaji wa aina zote ilitangazwa saa chache kabla na kabla ya saa 6 za usiku siku ya Jumatatu utatoa mwangaza zaidi juu ya hatua ya uhalali wa kisheria wa maamuzi yake. Na bado sio siri kwamba rais na washauri muhimu wamekuwa na muda mrefu wakiuangalia uhamiaji kama kitu kisicho na faida kwa taifa, bali kama jambo linalonyonya taifa. Kwa maandishi ya ujumbe wake wa Twitter kwamba hatua hiyo ni muhimu, si kwamba tu inalinda afya ya taifa, bali pia kazi za raia muhimu wa Marekani, inasisitiza juu ya swala hilo. Kuna wasiwasi mdogo kwamba kwa maeneo yoyote yale hatua hii itapingwa vikali na makundi yanayounga mkono uhamiaji, baadhi ya maslahi ya kibiashara na wanaopinga fikra za rais. Hilo huenda likawa ni jambo jema kwa Trump ambaye anapenda kuanzisha vita vya kisiasa na anayependa kuwakera wapinzani wake pale inapowezekana. Miaka 4 iliyopita rais alifanya kampeni katika mkutano uliokuwa ukipinga uhamiaji, mkiwemo uhamiaji wa kudumu uwe wa muda na kupinga marufuku kuingia kwa Waislamu nchini. Na sasa wakati akipigania kuchaguliwa tena, amepata hatua nyingine za kushinda mapambano hayo. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.